Kuja kutuhujumu afu anarudi kwenye timu yao. Huyu nani mtoto nani huyu nani Alfa Ngasa yuko, alafu ikitokea faulu anakuja anapiga juu kusudi, alafu anapiga kumbe anatuhujumu, anatuletea bagmashi watoto.
Ndio. Mrisho Ngasa naye kacheza Simba, kacheza Yanga.
Kacheza
Chuji.
Chuji kacheza Yanga, Simba.
Lunyamila kacheza Simba, Mohamed Hussein amecheza sasa hivi nasikia Mohamed Hussein kocha wanawake Yanga. Kwa hiyo maisha yako. Kwa hiyo nafikiri swali lako la hilo nimekujibu.
Ya, yani swali la msingi pale lilikuwa ni kwamba kama Simba inahitaji reshuffle wachezaji 10 Namungo itahitaji reshuffle wachezaji wangapi?
Almost umo umo tu, kwa sababu sio kwamba waliokuwepo uwezo hawana, lakini unajua nao kuna kitu kimoja ambacho nikwambie ukweli. Unajua mimi tatizo watu wengi wananichukia kwa sababu mimi ndio utaratibu wangu.
Unasema ukweli.
Huwezi kuniambia mkaa msafi mimi nikakubali. Unaandika duka la mkaa, mkaa safi unapatikana hapa, no. Mkaa bora, mkaa unaowaka vizuri unapatikana hapa. Wewe kitu cheusi unasemaje kisafi? Sasa mimi ndio niko hivyo. Utaratibu wangu mimi always ni kusema ukweli. Kwa hiyo Azam pamoja na mambo mema yote wanayofanya, Azam wanafeli kwa sababu mbili kubwa. Moja, wanafeli kwa sababu kwanza wako watu ambao mpira hawajui, lakini wamewaweka ndani ya mpira ili wafanye masuala ya mpira ambao kubwa unafiki, kupeleka jambo kwa Yusufu, yule kafanya hivi, yule kafanya hivi nini. That's why maamuzi yanatoka ya ovyo. Mwisho wa siku Azam haifanyi vizuri. That's one. Second, Azam kutofanya vizuri ni wachezaji nao kuwa kwa kipindi kirefu sana wale wale. That's why unaona Azam wanafeli. Angalia huyu mwalimu aliyokuwepo anatumia kina Teps nani. Sasa Azam angalau inakwenda, wampe muda huyu mwalimu ili aendelee na philosophy yake hii, Azam itaachieve. Hebu angalia Azam, kuna timu gani Tanzania hata au Simba na Yanga kuna mwanamume anaweza kutia mguu kwa Azam? Kama mtu anatoa bilioni 238 kutia kwa ajili ya ligi ya Tanzania, wewe unategemea timu yake ifanye nini? Azam ndio timu ya kwanza yenye baskali katika Afrika. Azam ndio timu ya kwanza yenye jimu nzuri katika Afrika Mashariki.
Zaka anatusikiliza.
Unanielewa? Lakini Azam ndio timu ambayo ina facilities zote muhimu kuliko timu yoyote. Lakini kwa nini hawafanyi vizuri? Ubingwa wao wa kusuasua ni kwa sababu misingi bora Azam hawajiwekei. Na wasipoweka hivyo watakuwa timu yao kama vile timu za wakatamiwa ile Mtibwa na kule Kagera.
Kagera.
Lazima ziwepo timu kwa sababu ya kuwa entertain wafanyakazi. Kwa sababu Kagera kunaitwa Sobibo shekhe. Kama jela ya Marekani Sobibo. Kulivyo huwezi kukaa kule. Kulivyo, lakini kwa sababu wafanyakazi wanafanya kazi lazima wawe na kitu kinawa entertain. That's why iko ile timu. Kinyume cha hapo isingekuwepo.
Sports Arena.